Mwisho wa mwaka ndio huu, na si muda tutaanza tena mwaka mpya. Kama kawaida, mwisho wa mwaka ni wakati mzuri wa kujipima na kujitathmini namna ulivyotekeleza malengo yako ya kifedha na yale mengine ndani ya mwaka huu. Sasa najua kuna namna nyingi ya kupima na kutathmini maendeleo yako ya kifedha kwa mwaka huu, lakini binafsi leo nakuletea namna nyepesi ya kufanya tathmini hii. Njia hii itakupa mwelekeo wa namna gani uingie mwaka mpya ujao na namna uweke mikakati gani ya kifedha ili usiweze rudia makosa yale yale uliyofanya mwaka huu wa fedha. Basi njia yenyewe ni hii. Chukua kalamu na karatasi kama wewe ni mwajiriwa, aidha wa serikalini au taasisi binafsi, na kama huwa unapata malipo yako kupitia akaunti ya benki. Kuna njia mbili hapa. Kama una application ya benki yako katika simu yako, ingia kwenye application hiyo na chakata ombi la kuomba statement za malipo yako yote uliyopata tangu mwezi Januari hadi hivi sasa mwezi Disemba. Kama huna application ya benki ya unaopata malipo yako, basi nenda tawi lolote la karibu la benki unaopatia malipo hayo. Omba bank statement ya malipo yako yote tangu mwezi Januari hadi sasa mwezi Disemba. Ukishaipata kwenye bahasha, rejea nyumbani, kisha kaa kwenye kiti na tuanze mahesabu. Sasa jumlisha jumla ya mapato yako yote uliyopata mwaka mzima, kisha iandike namba hiyo kwenye karatasi. Ukishamaliza kufanya hivyo, jumlisha hela zote ambazo unazo hivi sasa, aidha mkononi au cash kwenye benki au sehemu yote ulipoziweka. Hapo usiweke malipo unayotarajia kupata au madeni unaodai watu au hela unazodaiwa. Hapa ni kunakili tu kiasi cha hela ulichopata mwaka mzima versus hela ulionayo mkononi hivi sasa. Ukishapata hela yote ulioingiza mwaka mzima na kuangalia kiasi cha hela ambacho umebaki nacho mkononi sasa hivi, ni muhimu kuangalia mambo yafuatayo. Je, uwiano unauonaje kati ya hela ambayo umeingiza mwaka mzima ukalinganisha na hela ambayo umebaki nayo mkononi sasa hivi? Je, hali unaionaje? Umeona kiasi cha hela ulichoingiza mwaka huu mzima? Na je, umeona vile ambavyo hela nyingi umeila au umeitumia yote na sasa hivi huna kitu? Na kama sasa hivi huna kitu, je, unajua hela zako zilipokwenda? Je, kuna mradi wowote uliwekeza? Kuna biashara yoyote ulifungua? Au kuna kilimo chochote ulifanya? Je, kuna ujenzi wowote ambao ulijenga? Na kama baada ya tathmini hii bado hela yako nyingi hauioni, je, kama hakuna kitu chochote ambacho ulifanya, je, hela yako iko wapi? Unajua hela yako sehemu ambayo umeweka? Na kama mwisho huu wa mwaka umeangalia na kuona kwamba hakuna kitu chochote ambacho ulifanya au kuwekeza, je, hela yako yote umepeleka wapi? Haya ni maswali tu machache ambayo unaweza kujiuliza. Sasa kiuhalisia, unapaswa walau uwe umebaki na 10% ya malipo yote uliyolipwa mwaka mzima kwa kiwango cha chini. Kwa hiyo kama jumla malipo yako ya mshahara ni 7,200,000, je, una 720,000 imeseviwa mahali? Kama ndiyo, tunakupongeza. Ila kama hakuna, huu ni wakati wako wa kujitafakari namna utavyojipanga kuingia na kuenenda katika mwaka mpya ujao. Kama ni mfanyabiashara, process ni ile ile. Chukua daftari lako la mahesabu, angalia mauzo yako ya mwezi, alafu toa faida uiweke pembeni. Kisha jumlisha faida hiyo ya Januari, Februari hadi Disemba. Halafu jiulize, kiasi gani cha faida nimebaki nacho mkononi? Au nimekula faida kisha nikaumega na kula mtaji kidogo? Zoezi hili ni jepesi na rahisi litakalokusaidia kufanya tathmini nyepesi ya hali yako ya kifedha na tabia ya matumizi yako ya hela zako. Zoezi hili lina lengo la kukuonyesha kiwango unachopata kwa mwaka mzima na pia kukuonyesha kiwango cha hela ambacho ingewezekana kabisa uweze kukisevu. Maana mchezo wa kuwa tajiri hauchezwi tu kwa kufunga magoli ya kuingiza hela nyingi, bali unachezwa pia kwa kukaba na kuhakikisha lango la goli lako linabaki salama na hela nyingi kibindoni. Hela ambazo unaweza zitumia kama mtaji utakaoweka mahali na kuzidi kuzalisha fedha nyingi zaidi. Asante na kutakia heri ya mwaka mpya na msimu mwema wa sherehe.